Tumeingia pale nikamkuta mamake akasema wanahisi amerogwa.
Wanahisi.
Wanahisi amerogwa. Sasa akasema pale, nikakuta ameleta waganga watatu.
Okay.
Tuko na gari ya serikali na daktari, tukaambia tushuke. Ukimwangalia mgonjwa hali yake, wakasema anatakiwa atengenezewe dawa.
Mm.
Hiyo dawa na mimi nilitakiwa niruke, kwa sababu akaniambia mimi nilipiwa na mume wa kwanza, kwa hiyo mimi ndo na mikosi.
Mm.
Sasa nikamwambia niruke ile dawa mara mbili, nilikuwa wamechoma wanatoa moshi.
Dawa yenyewe ilikuwaje kwanza? Eh.
Mgonjwa naye aliwekewa moshi mwingi sana mle, na mimi nikawekewa ruka mara wakwambia ruka mara mbili, kama ni wewe si ufariki si ufanye nini.
Mm. Unaruka. Yaani eh.
Lakini mimi nilikuwa naomba Mungu.
Ah, yani hapo ulikuwa unataka wathibitishe wanamtafuta mchawi nani?
Wanamtafuta mchawi. Sasa wenyewe wakajua ni mimi kama mimi.
Ah, eh. Walikuhisi.
Mimi kama mimi.
Labda wewe pengine umesababisha.
Nimesababisha.
Mhm.
Kwa hiyo ziliwekwa dawa luka mara mbili.
Mm.
Alafu ndio endelea. Hapo wakati wa mgonjwa ameshapaka dawa nyingi sana. Kwenye gari la serikali kapakwa dawa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi waliposema niruke mara mbili, mimi niliruka mara mbili, nikaruka mara tatu, nikaruka kama mara saba.
Eh.
Nikasema mama umeona?
Mm.
Basi. Nikamwambia lakini huyu tumwaisheni hospitali. Kwa hiyo wakabaki kama wamepata kuchanganyikiwa hivi. Kwa hiyo tukaenda, tukaendelea, wadogo zake wakaingia, tukampeleka hospitali.
Mm. Mm.
Tulipofika kule KCMC, amekaa siku ya kwanza, daktari nikamhadisia, siku ya pili vurugu ikaanza.
Mm.
Ndugu akaanza, ndugu zake wakaniambia mimi sitakiwi tena kumhudumia kwa sababu yawezekana mimi ndo nimemloga.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nikafukuzwa.
Mm.
Ikaniuma sana, nilikuwa naenda najificha hotelini, narudi namwangalia, lakini wakakataa mara mwisho, hamna kupita tena kumwangalia.
Mm.
Kwa hiyo nikaa katika wakati mgumu sana. Sasa ikabidi mimi ni mfanyakazi wa serikali pia, nikarudi Tabora Urambo.
Mm. Mm.
Niliporudi Urambo ikabidi nikaripoti kwa mkuu wa wilaya kwamba mimi naomba nitoke kwa sababu anaumwa na ndugu ameleta vurugu, mimi natakiwa nihame nirudi Arusha kwa sababu tulihamaga Arusha tukaenda naye. Aliponioa mimi alinikuta Arusha, nirudi kule.
Yeah. Yeah.
Na nakumbuka mkuu wa wilaya kipindi hicho alikuwa Waziri Mkuu Majaliwa, ndio alikuwa mkuu wa wilaya Urambo.
Okay.
Nikamweleza, akanisaidia kwa kweli, nikapata uhamisho, nikakuta Arusha pamejaa, nikapata Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipokuja huku nikaambiwa hakuna tena kwenda kule.
Mm.
Kwa hiyo ndugu aliendelea kumhudumia mzee kwa vurugu, kwa sababu mzee alikuwa na mali nyingi kwa kweli.
Mm. Mm.
Ana mali nyingi, manyumba, mashamba.
Okay.
Kwa hiyo katika kumhudumia nafikiri wanajua wenyewe. Baadaye alikuja binamu yake.
Mm. Hiki unachotueleza ndo kilianza kabla ya tatizo la mtoto.
Ehe. Ehe.
Okay.
Sasa nakueleza kipo hicho kilivyokuwa. Kuna swali umeuliza sana, nataka nikueleze jinsi wanavyodhulumu mirathi.
Eh, sawa. Nimeelewa.
Nafikiri umeeleza ya kudhulumu mirathi.
Yeah.
Kwa hiyo ile vurugu akafanyana wenyewe mpaka akaingia sijui kumhudumia binamu yake.
Mm.
Kamhudumia pale. Sasa alipoanza kumhudumia, dawa za kienyeji zile zilizokuwa wanatumia wakawatoa hospitali.
Yeah.
Kwa hiyo wakambeba.
Mhm.
Walivyombeba nafikiri mama alichoka.
Mm.
Ni mtu mzima. Ndugu sijui ilikuwaje, akamchukua yule ndugu yake anaitwa Mama Mariam Juma Kategile.
Mm.
Akambeba kwamba wakaja kuna nyumba ya mzee Dar es Salaam. Mimi wakati huo mimi siruhusiwi. Nasikia mzee alikuwa anakitaka sana mimi niende, lakini wenyewe wanasema hapana, yule ana mikosi hawezi kuja.
Mm.
Lakini sasa walipokuja huku from nowhere hatukuelewa.
Mm.
Mzee akafariki.
Ya mzee. Okay.
Alipofariki sasa mirathi ikafunguliwa Moshi. Moshi kule kuna mdogo wake.
Mm.
Mimi nikaenda, walikuwa wameficha kwamba mzee hana watoto.
Kwamba?
Mzee hana watoto.
Okay.
Okay, mimi nikaenda, kuna mtu akaniambia kuna mirathi imefunguliwa. Kufika kule mimi nikashangaa wale watoto wawili wakubwa wapo.
Eh.
Na mimi nikamwambia hakimu kwamba kuna mtoto.
Eh.
Lakini wakati tunaongea vile akaja yule binamu yake yule dada.
Wow.
Naye akasema alifunga ndoa.
Mm.
Fikiria mzee alikuwa ni conscious, akasema naye ni mke ndugu, lakini ni binamu yake na ana watoto sita, kaolewa na mume mwingine.
Ah.
Umecheki maana nakwambia kulikuwa na shida ambayo majaribu makubwa sana.
Mm.
Usipokuwa na moyo wa kuomba Mungu unaweza ukachanganyikiwa.
Mm. Kwa hiyo naye akajitokeza hapa.
Kajitokeza. Ana mume na watoto sita.
Mm. Yeye ni ndugu.
Yaani binamu yake kabisa.
Okay.
Sasa mama nilimwona akashauti sana, mama mkwe wangu akasema hapana, huyu ni mtoto wa wifi yangu.
Mm.
Lakini yule akasema wakati namuguza tufunga ndoa. Nafikiria mzee alikuwa ni conscious, alipata stroke hivi, mdomo huko upande.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Ukijifikiria tu kwa kichwa kawaida utafunga ndoa na mtu ambaye yuko unconscious. Ukirudi nyuma ni mali.
Mm.
Sasa baada ya pale kazi ikaanza. Mirathi kule mimi nikaenda wakatengua, wakasema mkae tena.
Mm.
Nendeni Dar es Salaam, ndio mali nyingi ziko. Tumekuja Dar es Salaam, nikasikia tena tu nikapigiwa simu kuna mirathi tena Temeke, wamefungua kesi nyingine. Na kwenda kule nikakuta kesi imefunguliwa iende haraka haraka. Kufika kule kesi imeisha, anayesimamia anasema yule mtoto wa nani? Wa shangazi. Umeona?
Aha.
Wakasema hii mirathi, wakaanza sasa mashemeji wakaingilia sasa. Ikawa ugomvi mashemeji na yule wifi yangu, mimi nikakaa pembeni. Lakini ukiangalia hapo mtoto mdogo ni Sofia, ndio bado anasoma shule ya msingi. Wale wakubwa mmoja mwanasheria, mwingine naye ana maisha yake, wote wameshaoa na maisha yao.
Okay.
Mtoto mdogo ni Sofia.
Mm.
Baadaye tulikuja kuitwa, tukakaa, wakasema hapana, kakaeni tena mirathi ianze. Tukaja tunasubiri mirathi. Yule mama alikimbia Usoke. Usoke wanasema ndio chimbuko la kwao.
Okay.
Mimi nikapiga simu, naitwa Usoke, imeshatoka pesa ya mzee na mirathi ilishafanywa. Mimi kwenye kikao sikuenda, mtoto hakuwepo. Lakini mimi katika vitu vya marehemu nilipata karatasi ya marehemu. Huyu aliandikiwa nyumba, kuna mashamba, vyote alivyogawa marehemu vilikuwepo.
Ah. Mm. Mm.
Lakini pale nikaja kuitwa tayari mirathi imetoka na mirathi imegawiwa.
Mm.
Sasa pale mimi nilichukua na nikawa nimechanganyikiwa kwamba hii mirathi imesemwa saa ngapi, imetoka saa ngapi. Nikauliza watoto wa marehemu, nyewe mlihusika? Wakasema hatujahusika. Kwenye kikao mlikuwepo? Hatupo. Wote wawili.
Wale wakubwa.
Yes. Nikawauliza mashemeji zangu, tumbo moja na marehemu, nyinyi mlikuwepo kwenye kikao? Hatukuwepo. Mama mzazi alikuwepo? Hakuwepo. Kwa hiyo ile mirathi iliendeshwa na nani? Iliendeshwa na yule mtoto wa wifi yake ambaye anajiita mke ndugu na baba yake na ndugu zake wanaojijua.
Mm. Okay.
Sasa tumekaa, mimi nikasema ili mirathi iliyoandikwa naomba basi mtoto apewe.
Mm.
Wakati huo na karatasi yangu ile mirathi sasa.
Yeah.
Nikamwita yule mama. Nikamwambia huku ninamsoma, nikamwambia hebu naomba hizi mirathi, mimi sitaki maneno, nataka mtoto apate haki yake. Hebu twende ukalete mirathi kwanza uliompa mtoto ili ndio na mimi nigeuze ndani ya pili.
Yeah.
Kila alichokigawa pale, ukisema hiki wanakwambia hiki cha mama, hiki sio chake. Hivi yeye mwenyewe aliyegawa mirathi anakwambia hivyo vitu vyote vilivyoandikwa vina matatizo.
Wow.
Ukimuuliza swali, kwa nini kwenye mirathi utagawa vitu vina matatizo?
Mm.
Hana cha kuongea, inaonekana ni wizi mkubwa ulitokea.
Mm.
Una mtoto hana.
Mm.
Ulishazaa na mtoto hajazaa. Yeye ndo akaenda kukaa kwenye ile nyumba kubwa ya marehemu ambayo iliandikwa huyu mtoto.
Ah, okay.
Na kuna viwanja vingine vikubwa tu ambazo ni mali ziliandikwa huyu mtoto. Yule mama akachukua zote.
Mm.
Sasa ukichukua ile mirathi ambayo mimi nilikuwa nayo, mali aliyomwandika mtoto wake wa kwanza kampa. Huyu mama kampa. Mali aliyoandikia mtoto wa pili kampa. Mali aliyoandikiwa Sofia kachukua yule mama. Alafu sasa akaandika vitu vingine ndio vya Sofia.
Ah, okay.
Kwa mimi from nowhere nikakaa mwaka wa kwanza naomba hivyo vitu hakuna, mwaka wa pili naomba vitu hakuna, mwaka wa tatu, juzi hapa nafikiri mwaka wa sita ndio wakati tunakuja tunaumwa hapa, nilikuwa nimeshafungua kesi ila nilikuwa nashindwa namna ya kwenda kule kwa sababu mtoto anaumwa.
Okay.
Lakini baada ya kuombewa nikapata nguvu ya kwenda sasa.
Mm.
Nikaja hapa na dokumenti zangu nikaweka mwanasheria. Yaani baba Prophet David Richard alipoombea tu ile dokumenti za mahakamani, nguvu ikaanza.
Mm.
Yaani nilipopeleka mwanasheria akaikubali, nikaenda kufungua kesi, kesi ikaanza. Kesi imeanza, kesi imeanza. Sasa kule akawa anakuja yule mama sasa.
Mm.
Huyo mama mwenyewe huyo ambaye hana watoto kachukua vitu vya Sofia.
Okay.
Anakuja pale naye kaweka mwanasheria, inaendelea inaendelea, baadaye karibia inaisha sasa.
Mm.
Nikaja hapa tena nikaomba, nikapata mafuta ya kujipaka yaliyobarikiwa nini, mimi nikaenda.
Mm.
Siku hiyo ninakwenda hapo imebaki itwe mara hizi mara tatu.
Mm.
Siku hiyo ameingia, akaingia yule mama.
Mm.
Kaingia mzee mmoja, mtu mzima, kaingia na kijana.
Mm.
Walipofika pale kuna vitu vilikuwa vinafanyika sasa
Mhm. Mahakamani au wapi?
mahakamani.
Okay.
Kwanza hakimu mwenyewe ikiwa inaitwa, tukiingia mle, yule mzee anaongelea akiwa nje, hahusiki, anasema sasa sijui ni baba yake na huyo mama sijui ni nani.
Mm.
Tukiingia sisi yeye naye anaongea huku nje.
Mm.
Naongea sijui wanaandika nini, kuna vitu vyekundu sijui wanaandika, wanachora, wanaongea, wananitizama.
Mm.
Mimi naomba maombi yangu ambayo tumeyapata kutoka kwa prophet ambao huwa akifundisha, tumeshapata maombi, ninajua nimekomaa. Sasa hivi yani toka nimeingia nimeshakomaa sana, yani siogopi chochote, kwamba chochote kitakacho ni ataki ninaweza kuomba na Mungu akanisikia na kikajibiwa, na mimi naomba ikapita.
Mm. Okay. Mm.
Sasa wakati hapa juzi ndio inakuja kuamliwa kesi, kwa sababu ilikuwa inatakiwa itenguliwe.
Mm.
Mimi nimeenda ndio nilipoona wachawi live. Ushawahi muona mchawi live?
Mm.
Yule mama hakuja, amekuja yule mzee, kaja mara ya kwanza.
Aha.
Wamekaa kama pembeni vile, mimi nimekaa kama hapa.
Eh.
Yule mzee alianza omba yake, omba yake, omba yake, anapuliza. Mimi nilipokaa sasa, mimi namwangalia, ni mahakamani na mchana jua linawaka.
Eh.
Okay.
Mimi wakati huo nimeshaomba, kuna mento zile huwa tunachukua vitambaa kwa ajili ya kusali ninayo, mafuta yangu nimeshapaka, nina nyimbo zangu za kumwabudu Mungu na maombi yangu ya kimya kimya na earphone. Nikamwambia yes kabisa.
Umejipanga huko vizuri. Eh.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu, leo ni siku yangu.
Mm.
Kama tunapokuabudu katika madhabahu ya Prophet David Richard, nabii wa Mungu, sasa leo nataka uonekane hapa. Malaika wa Mungu wakanisimamie hapa, niko peke yangu lakini jeshi la malaika najua liko hapa.
Mm.
Anafanya aise, akaendelea. Yule mama alikuwa yupo. Yule bwana akaendelea. Yule mzee akatoka, ile anataka kunyenyuka aende. Anaomba, na mimi sasa nikawa naomba, naomba kabisa, naomba, naomba, naomba kwenye nani yangu, kwenye simu yangu, na mimi naomba, nimekaa pale, nimekaa pale. Yule mzee
Mm.
akaegemea ukuta.
Aha.
Wale waliokuja wawili vijana waliokuwa wakamzingira.
Yeah.
Wakawa wanaongea sijui wanamuuliza nini, yule mzee kachoka kabisa akaegemea ukuta hivi.
Mm.
Mimi naendelea kuomba. Wakati huo pembeni kuna, unajua mahakamani kuna askari wanakuja na wafungwa.
Yeah.
Walikuwa wanakuja askari wawili na wafungwa wamekaa kama pale. Sasa wanaona huu mchezo wote hapa.
Ah, okay.
Mimi nimekaa pembeni kidogo.
Mm.
Baadaye wanaangalia wale vijana, wale mmoja akatoka, akachukua simu, anapiga. Mimi nimeshagundua kabisa, yani kuna kitu kimefanyika kikubwa na kimemshinda. Yani nguvu yake na yangu, yani live kashindwa, akaegemea ukuta.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Baadaye yule kijana alitoka, akapiga simu. Alipopiga simu mimi naendelea kuomba. Baadaye ikaja boda boda.
Mm.
Imebeba wazee hawa wengine.
Wawili. Wengine. Mhm.
Wamevaa kanzu fupi, ndevu zimewekwa hapa, zimewekwa rangi ya kahawia.
Mm.
Wawili sasa wameshika na wenyewe makaratasi yao na tazibii. Walipofika kwanza wakasimamisha bodaboda, wale vijana wakaongea nao pale, wakarudi kuniangalia. Wale askari waliokuwa hapa tena mpaka mmoja nina simu yake, wakaondoka wote. Yaani walipoona ile picha sasa, wakaja upande wa kwangu. Hawajui wale wazee wana kesi na nani. Mahakamani kuna watu wengi, wale askari wakakimbilia huku.
Yeah.
Wanaongea sasa. I say, yule mzee si wa Usoke yule, mchawi mkubwa kabisa, watu wote wanamuogopa. Yule mzee ana kesi na nani? Lakini mbona katepeta? Yaani wanaongea kilugha cha Kiuni. Mzee kafanywa nini sasa? Alafu wale waliokuja mbona ndo yaani wale ndo wenyewe. I say aliye na kesi na wazee leo sijui. Ila mzee kachoka bwana. Mzee anaangukia ukuta.
Mm.
Mimi kimya, naendelea kuomba, naendelea kuomba, wamekaa pale. Walishanisalimia lakini mama za saizi nikamwambia salama. Wakatoka sasa, mzee hawezi, wale wa pale sasa wakakaa chini, wakaanza sasa.
Mm. Yeah.
Sijui wanafanya nini wanapochora. Mimi nawaona wanaongea pale, wanaongea, wanaomba, sijui wanaomba vitu gani, wanachora pale, wanaomba, wanarudi, wananiangalia.
Yeah.
Wakiniangalia na mimi na touch fire. Yaani na mimi naomba yale maombi yetu, napeleka moto malaika takatifu. Baadaye nilichoongea nikasema, Mwenyezi Mungu, ninaomba unisaidie leo.
Mm.
Naomba kuihamisha madhabahu ya Prophet David Richard, madhabahu hii ambayo huwa tunaomba na kukuabudu yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu, nabii wa Mungu anayotufundisha. Naomba ile madhabahu ihamie hapa. Malaika wako watakatifu wakawashuke na moto mkali, wakawapige, wakastuka. Hivi unajua mimi nawachezesha kama remote.
Mhm.
Ukimwabudu Mungu ni raha sana ise. Yaani ukimwabudu Mungu utaishi kwa amani sana.
Mm. Okay.
Ukiwa na imani utaishi kwa amani sana.
Mm.
Mimi nimewachezesha watu kwa remote ya Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mhm.
Na nilikuwa najiamini yani kupita kiasi. Wakastuka, unajua wakakaa. Mimi maombi yangu naendelea. Sasa baadaye hao nasema hao maskari, jamani kuna nini hapa? Nikamwambia nyinyi wale wazee mnaosema ndio wachawi wakubwa wa hapa Usoke, wanafanya ile kesi na mimi. Unajua wakageuka. We mama, nikamwambia kuna kesi ya mirathi, ndio yule mzee amekuja kumsimamia, sijui mtoto wake sijui nani. Ile kesi inaendeshwa na mimi. Mama, unajiamini nini? Unajua leo utakufa. Nikasema siwezi kufa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo na wewe ni mchawi. Nikamwambia mchawi wangu ni Mungu na ninasali. We mama unasali nani? Nani unayemwamini unasali una imani ya kwenda kuaibisha? Nikamwambia nasali kwa Prophet David Richard Mlimani. Mimi ni mama ninayesali pale na kuabudu. Sasa ninasema Mungu leo atafanya njia hapa.
Okay.
Unajua wakaniogopa, mama hamna, mama na wewe ni mchawi. Unajua si binadamu tunaamini sana nguvu za giza. Watu wengi hawamwamini Mungu, ndio maana wanateseka.
Okay.
Nikamwambia sasa mimi leo hawatanifanya kitu.
Mm.
Na leo wamekaa pale wanasema hivi. Sasa ndio wakaanza kuniambia. Wanasema hivi ile kesi leo hata shinda ukiingia humo ndani uanguke. Nikamwambia mpaka mnaona hapa nani kaanguka.
Mm.
Sasa mbona mzee au ana pressure? Nikamwambia atajua mwenyewe, lakini mimi leo nasema hapa lazima Mungu atafanya kitu. Malaika watakatifu wako hapa. Nikamwambia mnaponiona niko peke yangu, siko peke yangu. Malaika wamenizunguka. Wa Angel of God Ministry watafanya kazi leo.
Okay.
Unajua wakabaki sasa wanabumbuazi kunishangaa, wale wanaendelea. Baadaye waliacha wote wakainama hivi. Yule mzee yuko hapa. Wale vijana wawili wakachoka. Unajua kuchoka?
Wakaja kukaa kwa huyu mzee. Wale wazee pale wakabaki wawili, wote wamekaa kwa kuinama.
Mhm.
Mimi nikaendelea kuomba kimya, walikuwa wanaongea, nikawa naona kama wananipotezea muda. Nilipomaliza nikamwambia Mwenyezi Mungu, kesi ni yako na kuachia shughuli yako sasa.
Eh.
Mimi nikabaki naangalia.
Mm.
Haikupita kama nusu saa kesi imeitwa.
Okay.
Tukaenda mle ndani. Hakimu anatoka jasho mpaka miguuni kabisa.
Hakimu mwenyewe. Mhm.
Ananiangalia, anauliza yule mama yuko wapi? Yule mzee anasema yule mtoto wangu anaumwa. Anaongelea nje.
No.
Baadaye yule kijana naye akaingia, hakunisogelea, akasimama hapa. Mama mwenye kesi yuko wapi? Akasema mama anaumwa. Yule mzee ananungunika kule nje, anaumwa, mimi sijui anachoumwa. Kwa hiyo tutafanyaje mtu hayupo? Mimi nikamwambia Mheshimiwa Hakimu, naomba uamue kesi. Mimi natoka Dar es Salaam, nina kazi zangu, kila siku imekuwa mara mbili huyu mtu haji. Naomba kesi iamliwe. Sasa mama, mimi naona hii kesi tutaamua tu kesho.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Hakimu alishindwa kuamua.
Okay.
Mimi nikatoka na nguvu zangu, nikaondoka, nikaacha pale kilingi pale. Yaani watu wanashangaa, nikawaga yale maskani, nikamwambia naenda na kesho nitarudi.
Eh.
Kwa hiyo akatupangia kesho yake.
Siku ya pili.
Siku ya pili mimi usiku sikuomba hata sana, niliomba kidogo tu nikarelax. Baba anapenda kutuombea tu relax. Baba yetu Prophet David Richard. Kwa sababu maombi nishaomba, nikamwachia Yesu Kristo mwana wa Mungu apambane na ile kesi.
Okay.
Kesho yake mimi nikaenda pale, kufika pale hawajaonekana. Mzee yupo kaka pembeni kabisa na wale vijana wawili, wale wachawi wa mwanzo hakuna mtu.
Yule nani, yule mdada mwenyewe?
Hajaonekana, wanasema anaumwa.
Wale wazee wawili ambao walikuwa na ndevu ndefu wali ndo hawakuja.
Hawakuonekana tena.
Okay.
Kwa hiyo siku nikabaki mimi na huyo mzee na huyo kijana.
Mm.
Alafu yule mwingine amekaa kabisa kule pembeni afanya hivi. Yaani tofauti ile waliokuwa wanazunguka pale, yaani yote ilikatwa.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ikaitwa mapema, kufika pale akahukumu kesi, akatengua.
Mm.
Kesi haikutakiwa kuja kufanya huko. Kitendo ambacho walichanganyikiwa.
Mm.
Basi ametengua kesi, mimi nikaondoka, nikasubiri hukumu yangu pale, wakanipa, mimi nikaondoka.
Mm.
Kitu ambacho kama huna Mungu na imani pale ningekuwa mimi nimekata tamaa.
Mhm.
Na nafikiri walifanya nguvu sana, lakini Mungu alisimama.
Mm.
Kwa hiyo ile kesi mimi nikashinda tena vizuri kabisa, imetenguliwa. Kwa hiyo sasa wanatakiwa waanze mwanzo, na kuanza mwanzo sasa lazima wanifuate mimi, warudishe vile vitu.
Eh. Ah.
Umenoti? Kwa hiyo namshukuru Mungu ile kesi imekwisha, na maombi makubwa yalifanyika madhabahu ya Prophet David Richard.
Okay. Ah. Okay.
Na ilikuwa sio kazi ndogo, kwa sababu kila watu zaidi ya 10 wanakuambia mama utakufa.
Mm. Mm.
Lakini mimi niliendelea kuomba na nikaendelea kwenda mbele mpaka kesi ikaisha.
Mm.
Na kitendo, unajua hapa nakwambia ni Urambo, kuna Usoke ambako kesi ilikuwa imefunguliwa.
Mm. Ah.
Unafika pale watu wanakuambia yule mzee ni mchawi, sidhani kama mtapata ile faili. Lakini sisi tulikwenda mpaka huko Usoke ndani kijijini tukachukua ile faili, akalichukua nani kalani kwa utaratibu kabisa wa mahakama, likaletwa kwa utaratibu wa mahakama, likaandikiwa, kesi ikaanza.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho mtu mwingine ambaye hana imani angeshindwa. Na nilikuwa kila nikitaka kuanza napata matatizo makubwa sana, natumwa, nashindwa.
Mm. Okay.
Naweza kutaka tu ukapigwa kichomi cha moyo ukasema siendi. Miaka 6.
Mm.
Sio kama unaelewa? Kila nikitaka kwenda nashindwa.
Yeah. Yeah.
Kila nikitaka kwenda nashindwa. Lakini baada tu ya kuanza maombi hapa kila kitu kilifunguka.
Mm. Sawa, sasa kuna wamama wenzio hapa wanakuangalia ambao wana experience sasa hivi wanapitia vitu vya namna hiyo kama wewe, wanasumbuliwa na vitu vya hivyo, mirathi, ndugu wengine wanawasumbua. Una neno gani la kuwaambia ili waweze kushinda vile vitu vyao? Kwa sababu kesi sasa hivi ziko nyingi sana.
Kesi zipo nyingi sana, lakini kikubwa ni kumwamini Mungu na kuomba, na ukipata madhabahu sahihi ambayo inaweza kukuongoza vizuri, ukamwomba Mungu na ukawa una imani, unafanikiwa.
Mm. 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 Mm.
Na katika moja ya madhabahu ambayo inatenda mambo yaliyo kweli ni madhabahu ya Prophet David Richard.
Mm. Mm.
Unapoingia katika maombi ukajikabidhi na ukamwomba Mungu kwa imani, mambo yanaenda. Na nataka kusema kwamba vitu vingi tumefungwa, lakini unapoingia kwa Mungu ukajikabidhi kwa Mungu, ukawa na imani yako kubwa, ukafata maelekezo na ukaendelea kuomba, ukampata nabii wa kweli, mambo yanakwenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi mimi kitu naweza kukiongea kwa mama wenzangu kwamba katika maombi mimi matatizo yangu ni hayo na mengine yako mengi yametatuliwa kwa Prophet David Richard madhabahu hii Sinza Kilimani.
Mm. Mm.
Yaani maisha yangu yamenyokea hapa.
Mm.
Mimi naweza kusema 100% sasa hivi maisha yangu yamenyokea katika madhabahu hii.
Mm.
Baada ya kuingia hapa kila kitu kimeenda. Kesi ilikuwa imekwama miaka 6, lakini kufika hapa imekwisha na nakwenda kupata haki zangu sasa.
Mm.
Mtoto wangu amelala mwaka mzima, amekuja kuponea madhabahu ya Prophet David Richard Sinza Kilimani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nawashauri wakaribie katika maombi, Mungu atawaonyesha yale yote yaliyofungwa yatafunguka.
Sawa. Nyumba mtoto za kwake ni ngapi
Mzee alikuwa na nyumba,
ambazo aliandika kwa ajili ya mtoto?
kuna vibanda vya biashara viko vitatu.
Yeah.
Kuna mashamba, kuna nyumba mbili.
Mm.
Hiyo nyumba sio ya kitoto.
Ah, iko vizuri.
Iko vizuri. Hapo ni Kijichi. Unajua Kijichi lami mpaka mlangoni.
Kijichi. Ah, yeah.
Kwa hiyo nyumba ni kubwa sana, alafu ina matoleo ya maduka. Yaani eneo ni kama toka hapa na pale darajani, kama umeshapita hapa.
Yeah.
Ukitoka na nje kuna eneo kubwa kama uwanja wa mpira.
Yeah.
Ingawa yule mama ameliuza.
Ah.
Lakini mahakama na unapopata sheria inarudishwa.
Ah. Ah, vitarudi. Ah, sawa sawa.
Na kuna pesa nyingi tu ambazo anatakiwa apewe mtoto.
Ah, akipata basi hata ya vocha.
Tuko vizuri.
Hata ya vocha basi akipata tutumie kidogo.
Mungu ni mwema, ameshatenda. Mimi napenda kusema Mungu ameshatenda.
Eh. Sawa. Vitu vya hivi kuna watu waga wanawaza kwa sababu mpaka leo tupo katika dunia ambayo kuna vitu hivi. Kuna watu wanaenda kwa Mungu, kuna watu wanaenda katika nguvu za giza. Kesi ambayo ulikutana nayo pale mahakamani, wale wachawi wanakufanya vitu vyao fulani hivi vya kichawi ili waweze kushinda. Ungekuwa na wewe mtu wa kwenda kule, yani badala kutafuta nguvu ya kimungu ungeenda kwa wachawi, kwa waganga pia. Unahisi nini kingetokea?
Yaani pale ningekuwa na imani haba na ningekuwa sijakomaa kidini kumwabudu Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani tuseme tumekomazwa na madhabahu hii pale, ina maana na mimi ningeenda kwenye nguvu za giza.
Mm.
Hapo matokeo yake pale, yani tungeendelea kuangamia wote.
Mm. Mm.
Yaani vurugu ingekuwa kubwa ya nguvu za giza, kwanza ningeweza hata kusema ngoja nikimbie na mimi kwanza nikabebe ilizi kwanza mpaka nije nayo.
Mm.
Siku zinaendelea. Ngoja niende kwanza kwa mganga fulani na mimi ili niweke mambo yangu sawa, kwa sababu leo hawa wataniua. Alafu pia ningesikia na yale maelezo ya watu wanaongea pale kwamba wazee ndio wachawi wakubwa. Unajua uchawi ukimsikia mwenzako ni mkubwa na wewe unapanda tena ukatafute sehemu nyingine kubwa.
Mm.
Mambo yangeendelea kuharibika. Nafikiri tusingefika mwisho.
Na mara nyingi kuna vitu vya namna hiyo, kwa sababu mkianza kuwa mnashindana vitu vya namna hiyo, mwisho wako utakuwa mbaya, kwa sababu utakuwa unapanda.
Sana.
Wakikuzidi yule na unaenda. Ukienda huko utajikuta unaanza kuingia na wewe unataka kuwa mchawi kabisa sasa.
Kabisa.
Kwa sababu ukienda huko utakutana na hizo roho, utafanyia vitu fulani zinaweza zikakuingia, ukajikuta na wewe unaanza kuzoea yale mazingira au kuyapenda. Kwa kuna watu wanaingiaga katika vitu vya namna hiyo kuwa wachawi kwa sababu mbalimbali.
Kabisa.
Kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kinaenda sawa.
Mm.
Kinaenda sawa.
Sawa, kwa ngoja basi tuzungumze na Sofia pia.
Na okay.
Si yupo?
Sofia yupo na ushuhuda mwingine pia bado zipo nyingi tu.
Kwa nani?
Sofia kwangu.
Kwako. Kuna vitu gani vingine?
Ngoja ongee na Sofia vingi sana. Ngoja ongee na Sofia kwanza.
Kama nini? Ah, sawa. Tuko hapa. Kwa tuko na Sofia, na Sofia mwenyewe ndo huyu na anatabasamu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo, kwa jina naitwa Sofia Sofi Sama.
Eh.
Nimetoka Kimarasuka.
Eh.
Kama unavyoona mamangu alikuja hapa akawaambia, na vitu vyote alivyosema hapa ni kweli, vimeshanitokea.
Eh. Eh.
Na nimemshukuru Mungu sana kwa kweli, nimepona kutoka kwenye madhabahu hii.
Eh.
Vitu vingi vimenitoka, spirits nyingi sana zimenitoka kutokana na mambo ambayo yameshafanyika huko na mababu na mababu.
Mm.
Kwa namshukuru Mungu sana mpaka leo hii niko hapa.
Eh. Sawa, sasa sisi tunataka tupate experience moja hivi, utuelezee kidogo. Yaani unajua kitu chochote kinapoanza, iwe kuumwa, iwe ni nini, kuna namna fulani unaanza kujisikia ndani. Kwako wakati vinaanza, ilianzaje? Yaani wakati sasa unaanza kujisikia sasa mimi siko sawa, naumwa, ilianza vipi?
Ilianza kwanza na magonjwa.
Mm.
Kama mnavyoona miguu yangu nilipata mabaka.
Mm.
Yaani nilikuwa nikiwa nikiota usingizini nakuwa nakula kama nyama au vyakula, naweza nikaa nakula tu, afu naamka asubuhi nakuta na vidonda.
Eh. Mm. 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 Mm.
Baadaye baada ya siku kwenda nikashangaa naanza kuumwa tumbo tu. Yaani tumbo linaniuma. Yaani naweza nikaa nimekaa tu nakula chakula tumbo linaniuma, afu nasikia njaa ya ajabu kweli.
Mm.
Yaani naweza nikala kama ni sufuria, yaani kama nikishamaliza kula hivi, naweza nikala kile, nikimaliza napo naenda tena dukani tena kuchukua tena chakula kingine tena nile tena.
Eh. Mm.
Baada ya hapo baadaye nikaanza usingizini, nikiamka niamshe mama, namwambia mama amka, naomba dawa, tumbo linaniuma. Ananipa dawa lakini siponi. Asubuhi yake Ananipa diclop, ananipa dawa aina aina mitishamba, lakini sipati afadhali.
Eh. Mm.
Nazidi kuumwa, afu baadaye ndo nikaanza miguu siwezi kutembea.
Mm. Kwa miguu hapa, yani hizi ambazo tunaona ni vidoti vidoti, haikuwa hivi.
Baada Yaani haikuwa hivi kabisa.
Ilikuwa tu ni kama hiyo sehemu nyeupe hivi, haina hivyo vitu.
Yaani ilikuwa kama miguu, yani kama miguu tu ya mtu wa kawaida tu. Lakini yani sikuwa na magonjwa yoyote kabisa.
Yeah.
Nilivyoanza tu kuota na kula vyakula, baadaye ndo ikatokea hivi.
Mm.
Nikaanza kutoka vidonda, saa nyingine naamka nakuta usaha unatoka miguuni.
Mm.
Hata shule ambayo nilikuwa nasoma boarding.
Mm.
Walikuwa pia wananitenga kwa sababu ya magonjwa haya ya miguu.
Mm.
Nikikaa mara wananiambia hatuwezi kukaa na wewe, miguu yako yaani inatuogopesha.
Mm.
Kwa hiyo wananiogopa.
Mm.
Niliporudi nyumbani ndo ikaanza mambo ya tumbo.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.